Ile dossier ya batoto ku avant tuingililie twins, ile dossier ya batoto kupotea inakuwa sana mkote yote ya Bukavu.
Poteye.
Huko unaona tuliona banafaa alerte mu quartier, mu commune ya Bagira, batoto biko wanapotea sana, surtout sasa banatoka kwa masomo.
Mkomine ya Bagira wewe.
Ndio.
Tuliona alerte za mingi mu commune ya Bagira, kwenye batoto vraiment biko bana potea, bazazi banahangaika, oyo batakionekana après 2 jours, bataonekana après un jour, après
Potea asim. Après une semaine, après
Na huko venye
une
4 jours.
abaonekanaka hata mpaka leo.
semaine, nako benye abatonekanaka. Pour dire que kabumbu ni kwenye wazazi, il faut kuchunga batoto. Hatujue ni hewa gani, hatujue ni nini, mais vraiment il faut kuveiller ku mouvement ya batoto. Tunaweza kamata kama kuna kwa kahewa ka hivi, inaweza kuwa vizuri kwenda na wachunga hata sana toka kwa masomo, mnabarudisha mpaka pale na mnababeba.
Ndio. Ndio.
Ah, mnaona bapeti kukia bo peke twasikia kwa wenye yuko anaenda cheza ngambo ya Ruzizi.
C'est trop risqué.
Tulionaka Albert Migabo Nyagaza naye anatoa ile malalamiko, alisema wakati zimoa surtout mu mavacances unakutana batoto wanakuwa trop sehemu za Ruzizi, bapeti wanakuwa ba mingi mbalabala. Je pense que bazazi bafuatilie le swala bien.
Ndio, hata mu magroupe WhatsApp tuko naangalia presque kila heure uko angalia photo ya kutafuta mtoto.
Photo ya mtoto, huyu mtoto atuone kwenye iko.
Ndio. Tunatoa pole kwa wazazi wenye mpaka leo habari retrouver batoto wao.
Vraiment.
Tunaespérer peut-être, tunaespérer que Mungu atasaidia ba retrouver mafamilia zao.
Na kama unaona mtoto wa miaka chini iko nazunguluka mbalabala, nadhani unaweza muuliza,
Oui.
unamzogelea, au kama unaona mtoto mwenye alipotea, kulisha kuwa vitu iko facile kumpata, kamata tu picha yake, andika itexte hiloko, gabula muma group, tumia numero sa vile ya Radio Souverain itakusaidia kugabula, na ule mtoto anapata familia yake.
Ndio. Magroupe bazazi.
Unajua mimi nasemaka, unajua mtoto wangu angipotea kusudi ufunge licho mwele busiku kama unaona kwenye iko,
Eh, hafu.
Ah, ah.
mimi nawaza hakuna mwanaweza sinzia
Mtu afungake licho
Nawezi kula.
na hawezi kula. Bazazi bashafikia mwa ile ma situation, mimi nadhani biko na experience.
Niko na experience.
Hapa kusema tushapata watoto ya mingi na bakwa na bakamata ni msdonko, ukikutana mtoto usimbakiane tu vile.
sana.
Alerte, tuma photo, ambia chef d'avenue, ambia chef de quartier, ambia ma radio, comme ça bazazi yake bakute ile mtoto. Mais aussi ba parents bangalie comment batagérer batoto. Sasa vile mtoto mwenye mbere anasema toute la journée bazazi wanahangaika biko wanamtafuta.
Balihangaika sana.
Heureusement Dieu merci balimupata.
Ndio.
Mojimagine abangi mpataka kungi kwa kukula wewe kwa kufunga mecho. Panique totale.
Kati ya wale watoto wenye wako wanaonekana vile wamingi balikimbia mavita, wanajikuta Bukavu wametize mwingine bien sana, toka kiloko anaenda kisha anasababu kwa alitokea hata yote tena kwa alipitia ndio anaanza enda enda anafuata tu njia ya vile.
Hajua kwenye alipitia.
C'est pourquoi aussi wazazi bangile gisi ya kusécuriser watoto tutunya wayametize mwingine mzuri, na akasema conséquence isha kuwa banaanza fanya makazi za ngufu, banaanza tafuta mama bende, banaanza kutumikishiwa kubeba mchanga, banatumikisha kuma chantier, vile vyote éducation yao inakuwa en péril
Petit alitoka. Unaona petit alikia débrouiller ma bende anakia jikuta muhumba.
umuumba ya vile
Kama benzake tu balipotea na yeye hataweza tena kwa tarudilia.
hata wewe tena rudia kunyumba. Wale wanasema sisi tunaenda kwetu na uende kwenu, anapotea njia.
Basi anapotea njia.
Merci, tuendelee basi na bwana Mumbere.
Merci Mumbere kwa ile alerte.
Yes, sir.